KTN, Turkana Kusini.
Wafanyabiashara na wamiliki wa matatu wa Makongeni katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, wanaiomba serikali ya kaunti hiyo na shirika la posta hapa nchini kutafuta suluhu ya amani itakayozuia kuhamishwa kwao kufuatia uamuzi wa mahakama kuhusu umiliki wa ardhi ya ekari 4. Ombi hili linajiri baada ya mzozo wa kisheria ambao uliodumu kwa muda wa miaka 7 kati ya taasisi hizo mbili kuhusu kipande cha ardhi cha ekari 4 ambacho sasa ni uwanja wa magari wa Makongeni. Vilevile, mahakama ya mazingira na ardhi mjini Thika hivi karibuni ilitoa uamuzi kwa niaba ya shirika la Posta la Kenya ikiamuru serikali ya kaunti kusitisha mara moja shughuli zote katika eneo hilo.
Kuna mahali kwingine tunaenda, hiyo ni kudanganywa. Hii ndio ile stage tunajua tunafanyia kazi, na hii stage tunaomba sana kwa sababu tulikuwa tunasumbuka hii Makongeni. Kulikuwa na jamu hapo mbeleni, watu walikuwa wanawekewa gari na gari kwa barabara, accident zinafanyika kwa sababu ya jamu. Ile wakati tu wa Matangi ametuletea hii stage, ametutengenezea mzuri. Ndio sasa watu wengine hatujui ama ni tamaa ya mtu mmoja, wanatuambia tutoke, wanataka tujue, wanatuambia tuende wapi?
Ikirudishiwa posta alafu watufungie huku, nitakuwa kazi wapi? Hiyo posta itanipatia hiyo kazi? Nitakuwa napeleka letters nizungushe. We are no longer using letters, eh? So mi kitu najua mi nakulianga Ukamagera. Wakinitoa hapa ndani nitakulia wapi? Hiyo ndio swali ambayo nauliza.
Nilikuwa tunauzia huko KCB, naye Mungu nani akatuma Waititu akatuleta huku, tukatulia, tukakula mashida mastrago mob mob, kutengenezewa. Siku ya kufungua akatuambia aje, msikuwe na stress, hakuna mtu anawatoa stage, mnajijenga nyinyi mkiwa Gen Z.
Sisi hatutaki kusumbuana na watu wengine. Tunasema hii ndio mahali tunakulia, na we respect you government whatever you are doing, na ujue hata sisi ni serikali pia. Kwa hivyo pia tuheshimiwe, na kama wanafanya case they have to consult people.
Familia moja katika kaunti